واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أحسن كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, nachukua nafasi hii na fursa hii ambayo aliyotupa Allah tabaraka wa taala kuihusia nafsi yangu pamoja na kuelekeza nasaha hizi katika kuzihusia nafsi zenu katika jambo kubwa na zito, katika jambo kubwa na zito, nalo ni jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Jambo hili ni zito ambalo linahitajia utayari, kuwa tayari na kuipata taufiki ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah amesifia kwamba watu wa dizaini hii ni wachache, wa qalilun min ibadiya shakur, ni wachache mno katika waja wangu ambao ni wenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na kumshukuru Allah tabaraka wa taala taqwahu, ni kumcha yeye Allah subhanahu wa taala. Kumshukuru Allah tabaraka wa taala ni kushikamana na maamrisho yake na kufanya juhudi ya kujikataza na kujiepusha na makatazo yake. Kwa hiyo hili ni jambo zito, linahitajia utayari na kuwa na juhudi na maamuzi, lakini vile vile na kuweza kuipata taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Khutbatuna alyawm tahta alunwani, khutba yetu ya leo itakuwa chini ya kichwa cha habari ya jambo ambalo kwamba ni muhimu mno katika maisha yetu ya kila siku. Ni jambo nyeti, ni jambo kubwa na ni jambo zito. Ni jambo ambalo mitume wenyewe pamoja na nafasi walizokuwa nazo na utukufu walioupata kwa Allah tabaraka wa taala, wamepata utukufu mkubwa, lakini jambo hili hawakuliacha, bali ilikuwa ni katika miongoni mwa tabia zao za kila siku. Utume wao, nafasi zao, vyeo vyao, ukubwa wao na utukufu wao mbele ya Allah tabaraka wa taala haukuwapelekea wakalisahau jambo hili. Fama balu nahnu, je, sisi ambao hatuna nafasi hizo, hatuna vyeo hivyo, hatuna ukubwa huo, hatuna nafasi hizo ambazo Allah alizowapa mitume, Basi sisi ni aula, sisi jambo hilo tunalihitajia zaidi. Ndugu zangu katika imani, jambo hili ni muhimu kama vile umuhimu wa tanafus anfusina, kama vile tunavyopumua, kule kupumua kwa nafsi zetu, kama tunavyohitajia kupumua ili tuendelee kupata uhai na kuendelea kuishi, basi jambo hili liko sambamba kabisa na hali hii, kwa sababu maumbile yetu yanalihitajia hili na maisha yetu yanahitajia hivi, na si jengine, ni jambo maarufu, linafahamika, linajulikana, lakini kutokana na kughafilika nalo ni kana kwamba hatulijui, lakini tunalifahamu. Jambo lenyewe ni al-istighfar, kumwomba Allah msamaha. Wapo miongoni mwetu ambao wanadhania kwamba kumwomba Allah msamaha mpaka pale atakapohisi kwamba amefanya makosa ya wazi. Makosa ya wazi vipi? Yaani awe amefanya makosa hali ya kuwa nafsi yake inakiri kwamba hapa nimekosea, hapa nimefanya maasi, hapa nimemwasi Allah, hapo ndo pengine anaweza akakumbuka kuomba msamaha. Mwingine haombi kabisa. Lakini istighfar, kumtaka Allah msamaha, kumwomba Allah msamaha ni jambo ambalo halihitaji kwamba mpaka uwe umemwasi Allah, halihitaji mpaka wewe ujue kwamba hapa nimemwasi Allah. Maumbile yako wewe mwanadamu yameumbika katika hitajio la kumtaka Allah msamaha, lailan wa nahara, usiku na mchana. Hakuna mcha Mungu aliyekuwa mwema, aliyekuwa muda wote yupo katika taa ya Allah, muda wote, ala kulli ahyani, katika muda wake wote yupo katika taa ya Allah tabaraka wa taala, kama ilivyotusimulia Mama Aisha na masahaba wengine kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye alikuwa muda wote, yeye mdomo wake ni kumdhikiri Allah tu, labda akiwa chooni, akiwa katika mazingira ambayo mazingira hayo hayaruhusu, lakini yeye muda wote yuko katika taa ya kumdhikiri Allah tabaraka wa taala. Yeye muda wote yuko katika taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Lakini katika jambo hili alikuwa hako nyuma, ilikuwa ndiyo maisha yake, kama tukavyoona ndani ya hutuba yetu hii tukufu. Al-istighfar talabu al-maghfira. Istighfar manake ni wewe kutafuta msamaha, usamehewe juu ya upungufu wa maumbile yako ya kumkosea Allah tabaraka wa taala. At-taghtiya was-satru, unamtaka Allah akusamehe na akusitiri juu ya makosa yako ambayo uliyomkosea. Na jambo hili Allah tabaraka wa taala amemuhimiza mtume wake tupate ibra, tupate mazingatio. Huyu mtume ambaye Allah tabaraka wa taala amemtangazia msamaha na utasoma ndani ya Qur'an ila qiyami saa, mpaka kiyama kitasimama. Sisi tutasoma liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, ili Allah akusamehe madhambi yako ewe Muhammad. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ili Allah akusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yajayo. Wa yutimma ni'matahu alayka, na Allah atimize neema yake juu yako wewe. Wayahdiyaka siratan mustaqima. Huyu ni mtume ambaye Allah amemtangazia msamaha katika aya mbalimbali, lakini bado anamuhimiza mtume wake. Alkhitabu, haya mazungumzo ni moja kwa moja anaelekezewa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kisha sisi wafuasi wake ndio tunafuata baada yake. Allah anasema katika Suratul Nisa'i Anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wastaghfirillah, mtake msamaha Allah. Wastaghfirillah, mtake msamaha Allah. Inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika ya Allah tabaraka wa taala haachi ya kuwa yeye ni mwingi wa kusamehe na kuhurumia, ana ruhuma nyingi, huruma yake ni kubwa. Huyu ni mtume wa Allah, mcha Mungu, atqa nnas, mcha Mungu wa watu. Watu wote duniani ukusanya ucha Mungu wao hawajafikia ucha Mungu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lakini anaambiwa kwamba wastaghfirillah, mtake msamaha Allah. Huyu ni mtume wa Allah, anaambiwa hivi. Je, sisi ambao naasi llaha, tunamwasi Allah tabaraka wa taala lailan wa naharan, sabahan wa masaan, tunamwasi Allah usiku na mchana, asubuhi na jioni. Fama balu nahnu, je, sisi katika hili tukoje? Allah tabaraka wa taala anaendelea kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Suratu Nasri, akamwambia fasabbih bihamdi rabbik, litakase jina la Mola wako na umsifu. Kisha akamwambia wastaghfirhu, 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 na umtake msamaha yeye. Hii ni fi'lu amri inaelekea moja moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa namtake msamaha Allah, wastaghfiruhu, namtake msamaha Allah. Kwa hiyo ya Allah tabaraka wa taala kana tawwaba, innahu kana tawwab, hakika yeye Allah haachi ya kuwa ni mwenye kukubali toba za wenye kutubia. Hii ni khitabu anaelekezwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Allah akamwambia tena mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika suratu Muhammad, Allah akamwambia wastaghfir li dhanbik, taka msamaha juu ya makosa yako. Wastaghfir li dhanbik, taka msamaha juu ya makosa yako wewe. Wastaghfir li dhanbik, taka msamaha juu ya makosa yako. Walilmu'minina, na vile vile watakie msamaha waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike. Hii ni khitab anazungumzishwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ambaye afdalul khalq, ni mbora wa viumbe, atqa nnas, ni mcha Mungu wa watu, lakini bado anahimizwa na Allah alete istighfar, amwombe Allah msamaha. Fama balu nahnu, vipi sisi ambao madhambi, uovu ndiyo maisha yetu kila siku. Na Allah tabaraka wa taala akawahimiza waja wake waumini na viumbe wake, akawaambia wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati biidhnihi, Allah anawaiteni kuielekea pepo yake na anawaiteni kuelekea msamaha wake. Uelekeeni msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni, kimbieni kukimbilia msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin arduha, pepo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Allah tabaraka wa taala anatuhimiza na sisi baada ya kumhimiza mtume wake, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa sababu huyu ndiyo kiigizo, wote tunamwangalia yeye, tumuige yeye, tutaasi na yeye. Yeye alikuwa mstari wa mbele katika kumtaka Allah msamaha. Tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema haya maneno yanatoka kwenye kinywa chake kitukufu, pamoja na uchamungu wake na wema wake, na aliwaambia yeye mwenyewe anajijua kwamba yeye ni atqa nnas, ni mcha Mungu wa watu. Aliwaambia masahaba, kila ambavyo nyinyi wacha Mungu hamnishindi mimi, lakini mimi ninafunga na ninafungua na kula, nalala, naamka na ninalala.
Na ninaoa ije kwa nini? Yeye anatuambia wa inni la astaghfirullah, na hakika mimi la astaghfirullah, kwa hakika ninamtaka Allah msamaha, fil yaumi, kwa siku moja, miata mara, mara 100 kwa siku namtaka Allah msamaha mara 100, mara 100 kwa pamoja, mara 100 kila mara mpaka anafikia mara 100. Ina maana kama ni asubuhi kamtaka Allah msamaha, ikifika saa ngapi Allah mtaka, mpaka inafika siku inamalizika amemtaka Allah msamaha mara 100. Huyu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, anatuonyesha namna gani umuhimu wa jambo hili ambalo sisi tumelisahau. Tunahisi kwamba kutaka msamaha mpaka pale utakapohisi wewe umefanya kosa, lakini kujiwekea mfumo kwamba mimi natakiwa kila siku niwe namtaka Mola wangu msamaha, maisha yangu hayatoshi kuishi bila kumwomba Allah msamaha. Na kama hiyo haitoshi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi sahihi, na amesahihisha Imam Albani katika Al-Awsat wa Tabarani katika Sahih Jami, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahabba, yule atakayependa, yule ambaye kwamba atakayependa apendezeshwe na daftari lake siku ya Kiyama, yani yule ambaye atakayetaka apendezewe na kule kupewa daftari lake siku ya Kiyama, hali ya kuwa ana furaha na daftari lake limfurahishe ndani mwake, falyukthir fiha min alistighfar, basi na azidishe sana kumtaka Allah msamaha, azidishe katika kumtaka Allah msamaha. Yule anayependa aje apendezeshwe na daftari lake siku ya Kiyama, siku ambayo madaftari yatagawanywa, kila mmoja atapewa la kwake, ili afurahishwe na yaliyomo ndani ya daftari hilo, basi na akithirishe mno kumtaka Allah msamaha. Falyukthir, akithirishe, awe ni mtu wa kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Falyukthir fiha min alistighfar, azidishe kumwomba Allah msamaha katika maisha yako. Ishi mfumo wa wewe kuomba tu msamaha. Wewe ni mkosaji, wewe ni mwenye mapungufu, wewe ni mwenye ambaye una kila aina ya matatizo ambayo yatakuhitajia umtake Allah msamaha. Hata kama uwe hutoki msikitini, unakaa humo humo, unalala, unaamka humo humo, miaka nenda miaka rudi, bado wewe ni mkosaji, unahitaji kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha. Katika kumwomba Allah msamaha, katika kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha kuna faida nyingi sana, pamoja na msukumo tuliouona kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuamrishwa na kuhimizwa kwa sisi tumwige yeye na tuathirike na yeye, basi vile vile kuna faida nyingi ambazo zinazopatikana katika kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha. Katika faida ambazo zinazopatikana katika kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha, istighfar, innahu sababu limaghfirati dhunubi, ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi, wa takfiri sayiat, na kufutwa makosa. Ukimwomba Allah msamaha, ikiwa unajiwekea taratibu hiyo, ni sababu ya kusamehewa madhambi yako, kwa sababu kila unalolifanya linadhibitiwa na siku ya Kiyama utalipwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ikiwa kuna jema kuna baya, hata lile dogo la namna gani, siku ya Kiyama utalikuta. Mali hadha alkitab, utashangaa. Mwanadamu atashangaa, kitabu gani hichi? Hakikuacha kubwa wala dogo, yote imekusanya, kwa sababu anatuambia Allah tabaraka wa taala, wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, hakika kwa hakika nyinyi kila mmoja wenu Yupo na ambao wanamhifadhia matendo, kiraman katibina, ni wahodari katika uandishi. Ya'lamuna ma tafalun, hawapai taarifa, wanayajua mnayoyafanya, wanayadhibiti. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah anakwambia hakuna ambacho unachokitamka chochote kile katika kauli yako ila kuna raqib na atid wanadhibiti. Kwa katika hayo kuna ambayo ni mabaya, kuna ambayo sio mazuri, utayakuta kiyama. Sasa ili hayo uyafute na uyaondoshe, yanaondoshwa na istighfar, kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha. Allah atuambia katika Qur'ani, yauma yab'athuhum Allahu jami'an, siku ambayo Allah atawafufua wote wao, fayunabbi'uhum bima amilu, Allah atawaambia yale yote walioyafanya. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah ameyahifadhi lakini wao wameyasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah jua kila kitu anayafahamu, jua kila kitu anafahamu, anaelewa, anajua, ni shahidi. Kwa hiyo istighfar ni sababu ya kufutiwa hayo madhambi yako. Istighfar ni sababu ya kufutiwa makosa yako. Kiyama hayatokuwepo, na kama yatakuwepo ni kwa ajili tu ya kushuhudishiwa wewe kwamba yalikuwa madhambi yako yanadhibitiwa, lakini nimekusamehe. Haya ndio madhambi yako, lakini nimekusamehe. Kwa sababu gani? Umeomba Allah tabaraka wataala msamaha. Kwa hiyo katika miongoni mwa faida za kujitahidi kumwomba Allah msamaha kwa wingi ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi na makosa. Lakini jambo jingine katika faida ambazo zinasukuma wewe kujikita katika jambo hili ni kwamba ni sababu annahu yadfa'u al-uquba, kule kudumu kwako kuomba sana msamaha, ikawa wewe unaomba sana msamaha, ndiyo mwenendo wa maisha yako, ndio utaratibu wako. Jambo hili linapelekea Allah akuondoshee adhabu. Kuna matatizo na majanga na mabalaa huwa yanawashukia watu kwa sababu ya mikono yao wenyewe, kwa sababu ya madhambi yao. Madhambi yanasababisha kupatikana mambo mbalimbali. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas wa ya'fu an kathir. Mambo yamekuwa yameharibika, uharibifu umeenea bara na pwani, lakini kwa sababu ya yale yanayofanywa na watu, na Allah anasamehe mengi. Lai kwamba ilikuwa anafuatilia kila jambo, ingekuwa hakuna viumbe. Bima kasabat aydikum, bima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Wa yafu an kathir, na Allah husamehe mengi. Kwa hiyo unapodumu katika kumwomba Allah msamaha, ikawa wewe ndiyo maisha yako, ikawa wewe ndio maisha yako, basi Allah tabaraka wa taala anakuondoshea mabalaa, anakuondoshea adhabu. Wayadfa'u al-adhaba, Allah amesema katika Qur'an, wama kana Allahu mu'adhibahum, wama kana Allahu mu'adhibahum, na hakuwa Allah ni mwenye kuwaadhibu wao. Wanafanya makosa, wanafanya ambayo sio. Wama kana mu'adhiba, wama kana Allahu mu'adhibahum, hakuwa Allah ni mwenye kuwaadhibu wao, pamoja na makosa yao wanayoyafanya, pamoja na matatizo yao waliokuwa nayo, lakini Allah anasema wahum yastaghfiruna, na hali ya kuwa wao wanamtaka Allah msamaha, Allah hakuwa ni mwenye kuwaadhibu wao. Wama kana Allahu muadhibahum, na wala hakuwa Allah ni mwenye kuwaadhibu wao. Wahum yastaghfiruna, hali ya kuwa wao wapo katika hali ya kumwomba Allah msamaha. Kwa hiyo istighfari inapelekea watu kutokuadhibiwa, kutokushuka adhabu. Sasa wewe unapoikimbia istighfar ikawa haipo katika utaratibu wa maisha yako, bimaana wewe unasogeza adhabu za Allah zikufikie, na adhabu za Allah ni nyingi, anazijua yeye mwenyewe, nyingine sisi hatuzijui. Unaweza kuona bah, ni maisha tu, kumbe si maisha tu, ni adhabu Allah amekuletea wewe. Utaona ni maisha tu, kumbe ni adhabu. Kwa hiyo istighfar ukidumu nayo, ukiendelea kuwa nayo, ni sababu ya Allah kukulinda na kukuhifadhi kutokana na adhabu.
Na hivyo ndivyo mitume mbalimbali walivyowaambia wafuasi wao wamtake Allah msamaha, Allah atawapokea na wala hatowaadhibu. Lakini katika miongoni mwa faida nyingine za istighfar, annahu sababu litafriji alhamum, ni sababu ya kupata faraja ya matatizo. Ikiwa wewe ni mja wa istighfar, unadumu na istighfar, unamuomba Allah msamaha kwa wingi, ndiyo utaratibu wa maisha yako, wewe ndivyo unavyoishi. Istighfari kwako ni muhimu mno kama pumzi zako, basi itakuwa ni sababu ya Allah kukufungulia mambo yako, kukuondoshea matatizo yako, kukuondoshea majanga yako. Istighfar. Hivyo ndivyo Nuhu alayhi salam alivyowaambia wafuasi wake, faqultu astaghfiru rabbakum. Nuhu alayhi salam anajieleza kwa Mola wake kazi ambayo aliyoifanya, anapeleka ripoti ya kazi yake aliyoifanya kwa Allah tabaraka wa taala, anajieleza namna ambavyo kafanya, akamwambia Allah, faqultu astaghfiru rabbakum, mimi watu wangu niliwaambia mtakeni msamaha Mola wenu. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenu, hakika yeye Allah haachi ya kuwa ni mwenye kusamehe. Faida ya istighfari yenu kwake, yursili samaa alaikum midrara, ataleteeni mvua yenye kunyesha kwa mpangilio. Wayumdidukum biamwalin wa banin, na si hivyo tu, Allah atawaongezeeni, atawanenepeshe, mtakuwa na mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na Allah atawapeni mashamba na mito ya maji ambayo itakuwa maji yamehifadhika, mtafanya shughuli zenu nyingine za kimaisha. Hii ni istighfar. Aliwaambia Nuhu watu wake, kama mwataka faraja ya maisha yenu, ugumu wa maisha, ukame na hali duni, basi shikamaneni na kumtaka Allah msamaha Mola wenu, mtakeni Allah msamaha. Mkifanya hivyo Allah atafungua. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja kwamba hadithi hii maulama wameidhoofisha kutokana na utaratibu wa silsila yake, sanadi yake, lakini maana yake inaungana na aya yake Allah tabaraka wa taala. Unasema man lazima istighfara, yule ambaye atakayelazimiana kumtaka Allah msamaha, jaala Allahu lahu min kulli dhiqin makharaja, Allah atajalia kila ambapo yeye ameshikika atampa namna ya kutoka. Wa min kulli hammin faraja, na kila jambo lilombana basi Allah atampa utatuzi. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na atamruzuku katika njia ambazo yeye hazijui. Haya maneno ni sahihi kabisa kwa aya zake Allah tabaraka wa taala. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Maneno haya aliyasema Nuhu alayhi salam kuambia wafuasi wake. Hizi ni faida ambazo zinazopatikana katika hali ya mtu kushikamana na kumtaka Allah tabaraka wa taala msamaha, lakini vile vile ni jambo ambalo linalomweka mbali sheitani. Ukiwa wewe ni mtu ambaye unashikamana na istighfari mara kwa mara, sheitani anachoka na wewe. Sheitani anachoka na anaona kwamba mbona nafanya kazi bure, mbona nafanya kazi ambayo haina faida, haina mwelekeo, nikimkosesha, nikimsaulisha jambo huyu kalifunga na istighfari yake. Kwa hiyo sheitani anakata tamaa na wewe, anakuwa mbali na wewe. Katika miongoni mwa faida za kushikamana na istighfar, sheitani anakuwa mbali na wewe, hai karibu na wewe. Astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, washhadu an la ilaha illa Allah ta'dhima li shanihi, washhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani. Allahumma salli wa sallim ala Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ikhwanihi, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Waja wa Allah, ndugu zangu katika imani, watukufu wa Islamu, nachukua nafasi hii kwa mara ya pili kuihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunazungumzia umuhimu na thamani na ubora na utukufu na uhitaji wa sisi kudumu na istighfar, kumtaka Allah msamaha na kutubia kwake. Haya ni mambo muhimu sana ambayo yatakiwa mtu ajitahidi awe ni mwenye kushikamana nayo, alistighfar wa tauba. Tufanye istighfar na tutubie kwa Allah tabaraka wa taala. Tuangalie baadhi ya maneno ambayo tunaweza tukayatumia katika kutafuta istighfar, kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Na hakuna muda maalum kwamba labda muda huu ndio nitakiwa nilete istighfar. La, muda wowote, wakati wowote, unafanya mambo yako, uko wapi, uko wapi, maadamu uko sehemu ambayo unastahili kumtaja Allah tabaraka wa taala, unatakiwa uwe ni mwenye kuleta istighfar, uwe ni mwenye kuleta istighfar, lakini vile vile na tauba, kwamba wewe unatubia juu ya yale makosa ambayo unajua hapo mimi nimemkosea Allah tabaraka wa taala, unatubia kwake na kumwomba msamaha. Katika miongoni mwa maneno ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kutoka kwa Shaddad bin Aus radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wa sallam qala sayyidul istighfar, kiongozi wa maneno ya istighfar. Ukiyasema maneno haya ndiyo maneno bora kuliko mengine. Antaqul, ni wewe kusema Allahumma anta rabbi, Allahumma anta rabbi, Allah wewe ndiyo mlezi wangu, ndiyo mola wangu. La ilaha illa anta, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Khalaqtani, umeniumba mimi. Wa ana abduk, na mimi ni mja wako. Wa ana ala ahdik, na mimi nipo juu ya ahadi yako kwamba utanifufua. Wa wa'dik, na utekelezaji wako kwamba kama ni adhabu ni adhabu, na kama ni pepo ni pepo. Mastata'tu, kwa kadri ya vile ambavyo kwamba nilivyoweza na nilivyofanya. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ya Rabbi, najikinga kwako kutokana na shari ya vile ambavyo nilivyofanya mimi. Abuu lak bini'matika alayya, mimi nakiri juu ya neema zako ambazo ulizonineemesha mimi, umenipa neema nyingi sana. Wa abuu bidhambi, na nakiri juu ya makosa yangu, nakiri juu ya makosa yangu. Faghfirli, na kuomba ya Rabbi nisamehe mimi. Fa innahu, hakika ilivyo, la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna ambaye anasamehe madhambi isipokuwa ni wewe. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, man qalaha min al-layl, atakayesema maneno haya usiku, wa huwa muqinun biha, na hali ya kuwa ana yakini nayo, famata qabla an yusbiha, akafa kabla haijafika asubuhi, fahuwa min ahli janna. Mtume anasema huyo atakuwa ni katika watu wa peponi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdik wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ukiyasema haya maneno ikiwa ni usiku jioni ile, ukifa usiku huo, basi wewe ni wa peponi. Na kama utayasema mchana ukafa, basi utakuwa wewe ni wa peponi. Haya ni maneno ambayo akayasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni katika sayyidul istighfar, maneno bora ya kumtaka Allah msamaha. Kwa hiyo zidisha kuyasema haya maneno mara kwa mara, zidisha kuyasema haya maneno. Au unaweza ukasema kwa hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari Ani nabii sallallahu alayhi wa sallam annahu kana yad'u bihadha du'a, alikuwa mtume akiomba sana dua hii, Allahumma rabbi ighfir li khati'ati, Mola wangu nisamehe makosa yangu, wa jahali, na ujinga wangu, wa israfi, na kuzidi kwangu kwa madhambi, fi amri, katika jambo langu, kula yote, wama anta alam bihi minni, na nisamehe yale madhambi ambayo wewe unayajua zaidi kuliko mimi. Allahumma ighfir li khatayaya, Allah nisamehe makosa yangu, wa amdi, na kusudi yangu, yani yale makosa ambayo nimeyafanya kwa makusudi nisamehe, wa jahli, na yale ambayo kwamba nimeyafanya kwa ujinga wangu nisamehe, wa hazli, na yale ambayo kwamba nimeyafanya kwa kuteleza nisamehe, wa kulla dhalika indi, na kila aina ya dhambi niliyokuwa nayo nisamehe ya Rabb. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, Allah nisamehe yale niliyoyatanguliza na yale ambayo nitakayochelewesha, wa ma asrartu, na yale niliyofanya kwa siri, wa ma alantu, na yale niliyofanya kwa dhahiri. Anta almuqaddam, hakika wewe Allah tabaraka wa taala, wewe Allah tabaraka wa taala ni mwenye, yani bimaana wewe ni wa mwanzo na wewe ni wa mwisho, hakuna baada yako, na wewe jua kila kitu ni muweza, na kuomba ya Rabbi unisamehe. Vile vile ikiwa haya maneno ni marefu, wasema mimi nitasemaje hayo mimi, mbona marefu sana? Basi kuna mafupi ambayo Mtume vile vile kayafundisha. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Zoea kusema hivi, Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Unasema hayo maneno, au unasema Rabbi ighfirli warhamni, Rabbi ighfirli warhamni, Rabbi ighfirli warhamni, Allahumma ighfirli warhamni. Haya yote ni maneno mafupi mafupi ambayo unaweza ukayasema ukaingia katika ubora na thamani ya tendo kama hili. Zama katika imani, istighfar, kumtaka Allah msamaha ni jambo lenye umuhimu kuliko ambavyo tunavyofikiria. Kama tunavyoona umuhimu wa pumzi zetu tunazopumua kila siku tunazohitaji, basi hivyo hivyo istighfar tunahitaji katika maisha yetu kama tunavyohitajia pumzi zetu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat وللمؤمنين وللمؤمنات